Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wala aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqil amin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin wa anna ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kawaida kabla hatujaanza darasa kuombeana dua sisi tuliokuwa hai na kuwaombea dua waliotangulia. Ndugu yangu, elewa, usipomwombea mwenzako alotangulia na wewe hutoombewa. Ukizoea kuwaombea wenzako na Mungu atakuwekea mwenye kukuombea. Usione maisha tit for tat ni ukiwa hai, hata ukifa tit for tat. Sasa wewe kazi yako wakataza watu hasa usiombee watu, sijui utapata nani akuombee wewe. Penda kuwaombea wenzako. Na ndio kaona kwenye Qur'ani kuna aya twaisoma, rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman, kisha wala taj'al fi qulubina. Hakuna kitu muhimu kama kujiombea msamaha wewe na kuombea wenzako. Na haya kama Mwenyezi Mungu atutanabaisha katika aya hii, wala taj'al fi qulubina, usijalie katika nyoyo zetu ghillan lilladhina amanu, chuki kwa kila aloamini, usiwe na chuki. Hakuna kitu muhimu kama wewe uishi huna chuki. Na hakuna sadaka nzuri kama kutoa sadaka ya msamaha. Hii ndio sadaka nzuri sana. Hakujajaliwa. Unajua maana hakujajaliwa? Yani haijatokea katika history ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kumbashiria mtu pepo 3 days continuously, siku tatu mfululizo mtu mmoja. Yani wako watu walibashiriwa pepo mara nyingi, lakini si kwa mfululizo. Sijui hapa mmenifahamu? Mfululizo manake leo, kesho, kesho kutwa, kwa kadhia hiyo hiyo fulani. Safari moja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwaambia maswahaba, leo kuna mtu ataingia hapa, huyo mtu wa peponi. Kila mmoja akawa na hamu, mtu gani? Akiangalia Sayyidina Abubakar huko, Sayyidina Umar huko, Sayyidina Uthman huko, Sayyidina Ali, wale top 10. Wajua sisi kuna mambo ukielezewa automatically kwenye picha yako yaja, onki na fulani hao bwana. Wakati ukiambiwa leo kuna harusi ndovu, utasema pengine harusi ya mbunge, harusi ya governor. Sasa ukienda ukiona harusi yenyewe ya Izudin, si nimeona sijui harusi ya nani. Maana kuna watu kwenye fikra zao wakitajiwa kitu automatically zenda mahala pengine. Sasa Mtume swalla sallam akasema leo hivi sasa kuna mtu ataingia, huyo ni mtu wa peponi. Atakasubiri nani huyo? Akaingia mtu hata jina watu hawamjui. Huyu labda siye, wangojea mwingine. Hakuingia mwingine. Ikawa result, jibu itakuwa ni nani? Ni huyo. Maswahaba hawakuweza kusema labda mtume amekosea, lakini huyu wa peponi kwa lipi? Hana hata darasa, hana hata short message wazituma kwenye Facebook angalau za kuwapa watu nasaha. Wajua zingine mtu kiambiwa fulani yule bwana ni mtu, yule fulani bwana yuamuona mtume live, usema afanya nini yule, ana ibada gani? Shati muone mtu baada ana kiemba tena, pengine kilemba chenyewe kimekisikila ina kala, ana na tasbihi tunda kama kandili. Sema kweli, angalie mwenyewe yule bwana mwenyewe. Umefahamu? Ngombe si dereva tu. Sasa dereva alikwambia dereva ingi peponi nani? Na watu wataingia peponi kabla ya mashehe. Sasa sikiliza. Jamaa wakaamini kwamba maelezo yametoka kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini imani yenyewe Kuna walakini ndani yake. Ikabidi siku ya pili Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambie tena, yadkhulu alaykum alana rajulun min ahli aljanna, kuna mtu hivi sasa ataingia, huyo mtu wa peponi. Jamaa, hatuangalie na leo, jana tulikiona sarakasi ya jana, ana leo ni yupi? Akaingia yule yule wa jana. Sasa wajua wewe, mtu akikwambia umeona fulani leo, ule bwana unwa tembo, siku ya kwanza ukamwona kuingia ba, ukasema labda ameingia tu ndo kumsalimia mtu. Siku ya pili ile imani itaanza kufanya nini? Kupanda sasa. Siku ya tatu kweli kumbe jamaa ili huidai shekhe sana, kumbe upiga mai, kumbe miskini humjui, henda kule kuna swihi watu. Wajua mtu akikuona hivi, mtu anione mimi nimeingia baa, hakuna atakayokuja kwenye fikra kwamba ustadhi anaenda kutoa darsa, miskini anaenda kuona ustadhi, kumbe anaenda kuonja. Ndio muone una maneno mengine hivi kama hayaingiliki angiliki akilini, kumbe ugusa gusa. Haimpi fikra akasema ustadhi mashallah katika dawa zake mpaka watu waliokobaa henda akawafanyia dawa. Ustadhi bwana enda akagusa gusa. Sasa siku ya tatu Mtume swalla sallam akawaambia tena masahaba, yadkhulu alaykum alana rajulun min ahli aljanna, hivi sasa ataingia mtu wa peponi. Na si cha ajabu, yani cha uhakika kwamba Mtume akisema hivi sasa yuaingia, yani kama Mtume amekaa na CCTV amuona yule mtu yuaja. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala ali. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun. Wajua cha kushangaza si huyo aloingia, cha kushangaza alijuaje kwamba sasa ata. Lakini hutoshangaa ukijua kwamba anayezungumza yuelezwa na Mtume Muhammad, yaelezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivi sasa utasema bwana CCTV hizo bwana, we kuna jamaa siku hizi wewe uko hapa waangalia nyumba yako Ulaya, nani wagonga mlango, nani waingia, nani watoka, eh? Utaamini. Sisi binadamu kuamini cha mzungu ni haraka kuliko cha Mungu. Cha Mungu hakuna iwezekano hiyo. Lakini cha mzungu, wazungu wameendelea, wana teknolojia. Teknolojia mwenye nayo ni Allah. Na ukizoea teknolojia ya mzungu huamini teknolojia ya Mungu. Na ukizoea teknolojia ya Mungu hakuna cha mzungu utakachokiona cha ajabu. Kwa sababu Mwenyezi Mungu asema wama utitum minal ilmi illa qalil. Cha Mungu zaidi zaidi. Sasa hapa sasa ameingia siku tatu huwa peponi. Abdullah bin Umar, mtoto wa Sayyidina Umar. Huyu jamaa lazima kuna something else yuwafanya, kuna jambo la siri yuwafanya, sisi hatulijui, ndo limemfanya yeye abashiriwe pepo siku tatu mfululizo. Bwana akamfuata. Bosi, naam, salamu alaykum, salam. Mimi naomba niwe mgeni kwako kwa muda siku tatu tu. Kuna mambo fulani nyumbani nataka nije kujipumzisha. Sasa ingine mtu akwambia bwana nina stress kule nyumbani kidogo kumetokea problem. Ule bwana akamwambia njoo. Sasa ikawa baada ya Isha yule Abdullah bin Umar baada ya kwenda kwao huja kwa huu bwana. Lakini lengo na madhumuni atakumwangalia huyu bwana usiku ana ibada gani? Maana msikitini akija tumuona kama kawaida ataingia aswali swala kama tuswalio sisi. Lakini hatumuoni kusoma Qur'ani, hatumuoni kwamba akisujudu sujudu kwa wingi, hatumuoni kulialia. Lazima kuna mambo huyafanya kwa siri, na haya mambo yakiwa yako huyafanya akiwa wapi? Nyumbani. Bwana mimi nikufuate, bismillah. Sasa usiku Abdullah bin Umar amekuwa halali, humwangalia yule bwana atainuka sasa, atainuka sasa. Ule bwana khurr, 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 hulala mpaka karibu alfajiri, akainuka akaswali raka mbili za tahajudi, akaswali witri, akaenda zake msikitini kuswali alfajiri, akarudi zake nyumbani. Mimi naona ngaa huyu pata kwa uswali usiku mzima tena kwa guu moya, hana ibada yoyote, akiingia usiku ulala mpaka alfajiri. Siku ya pili, siku ya tatu. Siku ya tatu ikabidi ampasulie ile siri. Bwana, mimi sina tatizo lolote wala sina, lakini nimemsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam siku tatu akituambia kuna mtu ataingia peponi, kuna mtu unaoingia wewe. Siku ya pili ukaingia wewe, siku ya tatu. Nataka nikuulize wewe una ibada gani ya siri uifanyayo? Akamwambia sina, lakini ikiwa iko ni moja, silali mimi ila nainua mikono nikamwambia ya Rabbi, sina uwezo wa kumlisha mwenye njaa, sina uwezo wa kumtibu mwenye mgonjwa, lakini nina uwezo wa kumsamehe kila alonikosea.
Kwa hiyo ya Rabbi, natoa sadaka cheo changu. Mtu yoyote kiwa amenisengenya, amenidhulumu, amenifanya nini, ya Rabbi, nimetoa sadaka lillahi taala. Silali na mimi kwenye roho yangu nina chuki ya mtu yoyote. Akamwambia ibada hiyo ndio umetushinda. Hakuna swadaka bora kama kutoa swadaka ya msamaha. Hii ni swadaka automatical, khalas, moja kwa moja wewe ni wa peponi. Na ndio siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atamwambia mtu, malaika anadi awaulize watu, aina alafina anin nas, wako wapi wale watu walikuwa wakipenda kusamehe watu? Hutoinuka ukasema ngoja na mimi niinuke. Kama ulikuwa huna tabia ya kusamehe hutoweza kusimama. Watasimama wale ambao tabia yao kusamehe. Mwenyezi Mungu asema mimi nimeapa sipendi kufadhiliwa. Ikiwa wewe ulikuwa wapenda kusamehe, sina haja ya kukuhesabu. Nimekusamehe yote uliyofanya kwa sababu ya wewe ukiwasamehe waja wangu, mpelekeni peponi. Ya salam. Angalia sadaka rahisi rahisi, lakini Mwenyezi Mungu asema wama yulaqaha illa alladhina sabaru wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim. Kusamehe ni kazi rahisi, lakini yataka moyo. Kazi rahisi. Na kusamehe ni furaha kwa aliyokosewa, ni faraja. Wajua wewe kisaikolojia, mimi nikikukosea wewe waumia zaidi katika kisaikolojia kuliko mimi nilokosea. Mimi hata habari sina, lakini wewe kile ukiniona ishakuja lile shenzi wahi, tamani lisitoke, tamani. Sasa wewe waumia zaidi, lakini wakiwa wamekukosea ukamwambia mmemwatia Mwenyezi Mungu, utaishi kwa furaha, utaishi kwa amani. Mmoja asema kuna bwana alikoko yeye ajua huyu bwana asema yule nitamfanya neno maisha ni mwake hatonisahau. Yule bwana akapewa habari akasema sawa. Yule bwana akatoka akatangaza mabaya yake. Yule bwana kila akimuona salamu alaykum. Yule alotangaziwa mabaya salamu alaykum, vipi hali mzima bwana, hatukuoni bwana. Huyu hakupata habari kwamba mimi nimemtilia diaya. Kwa sababu yeye lengo alifanya aniudhi, mimi siudhiki. Sasa amekuwa yuudhika yeye. Sijui nilifanya nini shanzili bwana, kila ulifanyalo alikasiriki ile jamaa bwana, sasa sijui nilitenda. Unaona sasa, wewe ukitaka kumuudhi anayekuudhi usiudhike. Dawa nyepesi nyepesi, si yeye hamu yake ni wewe ukasirike, usikasirike, khalas utaishi uzuri. Sasa tujifundishe sadaka hii, sadaka ya kusamehe, sadaka muhimu sana. Mwenyezi Mungu atusamehe, tusamehe na Mwenyezi Mungu atatusamehe. Leo tumemkosa ndugu yetu Ali Muhammad Mzee, ndugu yake Ustadh Abud wa Sheikh Jondani. Juzi alikwenda kuoga Madubaha akafariki. Mungu awahifadhi wanaokwenda. Leo nasikia wamekufa watu watatu Madubaha, sijui kweli ni story tu. Almuhimu amefariki juzi, alizama, leo amepatikana, amepatikana hivi saa baada ya alasiri, tutoka kumzika mtoto mdogo miskini. Mwenyezi Mungu atamrahamu, amekufa shahidi. Mwenyezi Mungu atamrahamu na watu wake, Mwenyezi Mungu atawapa subra. Ni wakati mgumu hunu, kama ana watoto, kama ana mke, Mungu atawapa subra, mama, baba, ndugu, Mungu awape subra, na yeye Mungu amweke pema penye wema. Na sisi ikifika wakati wetu, Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna dhambi, tufe hatuna dhulma, tufe hatuna deni, tufe tuna radhi za wazee wetu, tufe tuna radhi za Mola wetu, tufe tuna radhi za Mtume.